Yaliyofanywa siku ya uchaguzi, lengo likiwa ni kuharibu au kuzuia uchaguzi usifanyike. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa ya kiungwana na ya kizalendo. Mzalendo kujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Ni imani yangu kwamba mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Ndugu wa Tanzania, Tanzania ni lulu pekee barani Afrika. Ni taifa ambalo liliundwa na mataifa mawili huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Watu wake wameishi kwa umoja na kudumisha muungano huo kwa zaidi ya miaka 61. Licha ya changamoto mbalimbali za kitaifa na kimataifa, tumeweza kupiga hatua kubwa za maendeleo pamoja na kuimarisha ustawi wa Watanzania. Tulivuka vikwazo tulivyokabiliana navyo katika miongo 6 ya muungano wetu, tukiongozwa na imani ya dhati kwa Tanzania ni kubwa kuliko mtu yeyote, na kwamba kuna mengi zaidi yanatuleta pamoja Watanzania kuliko machache yanayoweza kutumika kutugawa. Uchaguzi umehitimishwa. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Huu sio muda wa kujenga kuta zinazotugawa. Huu ni muda wa kuimarisha madaraja yanayotuunganisha kama Watanzania na yaliyotuwezesha kuishi kwa umoja, amani na utulivu hadi sasa. Hivyo basi, niwatake wananchi wote tuimarishe umoja mshikamano wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki Watanzania. Asanteni sana.